Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunasomeshwa na wanazuoni wa ilmu al-mantiq wanapozungumzia ogani tano za fahamu, na wakaongeza ogani ya sita ya fahamu wanayoita alhads. Wakasema man faqada hissan faqad faqada ilma, yoyote atakayepata bahati mbaya ya kukosa moja ya ogani tano za fahamu, kwa hakika amekosa elimu, kwa sababu kila ogani moja ya fahamu katika zile tano au sita ina kazi yake na hutumika katika kuvuna maarifa na elimu. Kwa hiyo man faqada hissan faqad faqada ilma, mtu ambaye atakosa macho mathalan, kuna mengi atayakosa kwa kutokuona, almar'iyat. Lakini atakayekosa alhasatu samia mathalan, kuna mengi na knowledge nyingi anaweza akazikosa kwa kukosa masikio. Wanazuoni wa ilmu al-akhlaq wanatizama ogani tano za fahamu kuwa ni manafidh na milango inayoleta mafungamano baina ya ndani na nje, na kwamba kupitia ogani tano za fahamu mtu anaweza akasafisha ndani kwake au akachafua ndani kwake. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema inni la usafihu nisa, kwamba yeye hapeani mkono na wanawake kando, ni kwa sababu kitendo cha kutumia alhasatu lamisa, ogani hii katika jambo la haramu huchafua nafsi yake. Kwa hivyo ni mlango, ni milango ya kuingiza mambo ndani. Wanazuoni wa ilmu al-akhlaq vile vile wakatuhesabia unaoitwa al-alamu al-maddi, ulimwengu wa kimada. Wakasema kuna mambo saba ambayo yanapewa amri kutoka ndani kwa mwanadamu. Hayo saba ndiyo ambayo yanatuonyesha wewe ni nani nje. Wakasema kuna macho, kuna mikono, kuna miguu, kuna tupu, kuna ulimi, kuna masikio. Alalamu almadi. Ndugu zanguni, mkisoma soma hii ilmu almantiq mtakuta kunazungumziwa ilmu husuli, elimu ambayo inapatikana kwa sababu ya ogani tano za fahamu. Na hizi ogani tano za fahamu hubakisha au huwa ni sababu ya kubakisha picha ya vitu katika dhihni na nafsi ya mwanadamu. Lakini ilmun husuliyun ni qabilun lilkhata'i, inaweza ikakosea. Unaweza ukadhania ulichokiweka kichwani na picha ya kitu iliyokuja kichwani ni sawasawa, kumbe si sawasawa. Lakini hapo hapo wanatuzungumzia elimu ya aina ya pili inayoitwa ni ilmun hudhuriyun. Kwenye ilmun husuli wanasema ni intibau surati shay'i fi dhihni, ni picha ya kitu kubakia katika dhihni na nafsi ya mwanadamu. Leo hii unapopita katika mtaa fulani kuna harusi, ukanusa harufu fulani, Utasema hii ni pilau nzuri na karangizo, mashaallah, ni wapi hii? Kwa nini? Kwa sababu kuna picha ya harufu ya pilau ambayo ilishabakia kichwani kwako. Kwa hivyo ni intibau surati shay'i fi dhihni, ilmun husuliyun, ni kubakia kwa picha ya kitu katika dhihni na akili ya mwanadamu. Lakini upande wa pili kuna ilmun hudhuriyun, elimu ambayo ni hudhuru nafsi shay'i fi dhihni, ni kitu chenyewe, sio picha yake. Kitu chenyewe kinahudhuria katika nafsi ya mwanadamu. Kwa mfano, mtu kuhisi njaa au kiu au maumivu, vitu hivi si picha yake, bali ni vyenyewe vinahudhuria katika nafsi ya mwanadamu. Kwa hivyo ni hudhuru nafsi shay'i fi dhihni, ni kitu chenyewe kinakuja katika nafsi ya mwanadamu. Ilmun hudhuriyun la yaqbalu al-khata, haiwezi ikakosea. Unapohisi njaa au maumivu au kiu, haiwezekani kuhisi kwako maumivu au njaa au kiu kuwa ni uongo. Unapohisi njaa kweli ni njaa unahisi, unapohisi maumivu ni kweli unahisi maumivu. Kwa hiyo la yakbalu al-khata, ilmun hudhuriyun, haikubali kukosea. Lakini vyote vinavyoitwa ni masadiq ya ilmun hudhuriyun huzidi na kupungua. Kaifa asbahta ya akhi, sabahaka Allahu bil khair, vipi hali yako, umepambanukiwaje? Bana, jana nilikuwa naumwa na jino sana, lakini leo sakana alalam, kidogo maumivu yamepungua. Kabla ya masaa mawili nilikuwa nina njaa kali, nimepata kikombe finjan gahwa, nimekunywa kikombe cha kahawa, njaa kidogo imepungua. Kwa hivyo masadiq za ilmun hudhuriyun zinapanda na kushuka, zinazidi na kupungua. Unaweza ukaisanif imani katika ilmun hudhuriyun, lakini chuki na upendo vile vile unaweza ukaziweka katika ilmun hudhuriyun, kwamba kinachohudhuria katika nafsi ni kitu chenyewe wala sio picha ya kitu. Katika hizi zote masadiki za ilmun hudhuri, huwezi ukamkomandi mtu kuwa azifanye. Kwa mfano, ukamwambia mtu hisi njaa, alafu akahisi njaa, hisi maumivu, alafu akahisi maumivu, kuwa na kiu akawa na kiu, kwa sababu hizi zinahitajia sababu zake ambazo zinazifanya ziwepo. Lakini upendo vile vile unaweza ukawekwa katika ilmun hudhuri, kwa sababu una tabia ya kupanda na kushuka, na ndio maana tunaambiwa kwamba upendo ni kalmai sakhin, ni kama maji ya moto. Sufuria au jagi la umeme unapoliswitch katika umeme, maji yale hupata moto mpaka yakachemka, na kuchemka husimama pale utakapozima au switch off ile ita. Baadaye, baada ya masaa mawili au nusu saa, maji yanaanza kupoa mpaka yanakuwa ni fatir, ni ya vuguvugu. Hal kadhalika sufuria uliweka maji ukaiweka katika jiko, jiko li kali, mkaa, maji yale hufikia mahala yakachemka. Lakini utakapoyatoa maji na sababu yake nayo ni moto mkali, maji yale yataanza kupoa mara baada ya nyingine. Kwa hivyo upendo vile vile ni katika masadiki za ilmu hudhuri. Ukweli ni kwamba huwezi ukamwambia mtu mpende fulani alafu akampenda hapo hapo, mchukie fulani akamchukia hapo hapo, haiwezekani. Si vitendo vya kuamrishwa, bali vinahitajia Sababu zake zipatikane ili vyenyewe vipatikane. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhana ametuamrisha tumpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mpaka akasema yeye mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kwamba hatokuwa muumini mmoja wenu mpaka mimi Muhammad niwe ni mpenzi katika moyo wake zaidi kuliko chochote, mali yake, mke wake, watoto wake na vyote vilivyopo katika ulimwengu. Sasa ni vipi Mwenyezi Mungu naye ndiyo aliyetuumba na anatambua ya kwamba kuna vitu huwezi ukaviamrisha, halafu yeye akatutaka tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Hapa kuna kijihalka kimekosekana. Anapotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhana tumpende Muhammad, maana yake anatutaka sisi tumchimbue Mtume Muhammad, tumsome Mtume Muhammad, tumfungue Mtume Muhammad ili tumfahamu, tumjue vizuri. Utakapomjua vizuri Mtume Muhammad, almaarifatu tad'u ila alhub, ufahamu wako wa Muhammad, kumjua kwako vizuri Muhammad kutakufanya umpende Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na utakapompenda Muhammad utamtii, kwa sababu sharti la upendo ni utiifu. Innal muhib liman ahab mutia, mpenzi kwa anayempenda huwa ni mtiifu. Vikao kama hivi ni vya kumsomesha Muhammad na kumtambulisha Muhammad ili watu wamfahamu, wakimfahamu watampenda na wakimpenda watamtii. Wa ashhadu annaka lam ta'mur bis-salati illa ba'da an sallaita alayhi anta wa malaikatuk wa qulta fi kitabik inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. La lihajatin bihi ila salati ahadin min alkhalqi alayhi ba'da salatik wala ila tazkiyatin ba'da tazkiyatik bal alkhalqu kulluhum muhtajuna ila dhalik li'annaka ja'alta Muhammadan li'annaka ja'altahu babaka alladhi la taqbalu illa man ataka minhu. Ewe Mwenyezi Mungu, haukuamrisha yoyote amswalie Muhammad isipokuwa baada ya wewe na malaika wako kumswalia.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, itikieni.
La lihajatin bihi ila salati ahadin min alkhalqi alayhi. Muhammad hahitaji swala zenu wala salamu zenu, na wala ukikesha ukamswalia Muhammad ukamsalimia Muhammad, si kwamba Muhammad ana haja na salamu yako wala swala yako, bali alkhalqu kulluhum muhtajuna ila dhalik, bali viumbe wanaomswalia Muhammad wao ndio wanaohitajia kumswalia Muhammad na kumsalimia Muhammad. Kwa nini? Liannaka ja'altahu babaka alladhi la taqbalu illa man ataka minhu, kwa sababu ewe Mungu umemfanya Muhammad ni mlango wako, haumkubali yoyote ila atakayepita katika mlango wako. Hadha astaghfirullah, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullah.